Bila kupoteza muda, kumekuwa na maswali mengi sana kwa watu wengi katika vichwa vyao. Hivi ni sahihi kusema, kwa sababu maandiko yameonyesha wazi kwamba wako watumishi ambao walizungumza na wakasema kupitia jina la fulani. Kwa mfano, Biblia inasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, si ndio? Ibrahimu alitumia hiyo na watu wake walitumia hiyo, haikuwa mbaya, na mpaka leo baadhi ya watu tunasema kama Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Sasa hii mtiririko umekuja, lakini kuna utofauti wa watu na wanashindwa kutofautisha kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, yaani kabla Yesu hajafa na baada ya Yesu kufa. Kila mmoja ana uwezo wa kusema, kwa mfano wewe ni Saidi, si ndio? Unaweza kusema Mungu wa Saidi. Wewe ni Dickson, unaweza kusema Mungu wa Dickson. Mungu wa Neema, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Lakini baada ya msalaba, yani baada ya Yesu sasa kuwa amefanyaje? Amekufa pale msalabani. Yeye alipokuja alitupatia jina, na hilo jina hakutuambia tutumie jina jingine. Sijui naeleweka? Naeleweka vizuri? Alitupa jina moja, nalo ni jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina ambalo tumepewa. Kwa hiyo hayo mengine unayoyatumia ni batili. Sasa basi, kwa sababu leo tunajifunza faida za kulijua jina la Yesu Kristo. Hili jina namba moja lina maajabu na miujiza. Hili jina la Yesu lina maajabu na lina miujiza. Unapoliita au unapolitaja juu ya jambo fulani, lazima lifanyike. Na kila watu, kila dini ina mfumo wake. Kwa mfano, dini ya Kiislamu, sio mbaya kutoa mfano kwa jambo jema. Ukitaka kuingia chooni, kuna dua unatakiwa usome. Usiposoma hiyo dua, yatakayokukuta chooni usimlaumu mtu. Unasoma, unaingia kwa mguu wa kushoto na unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith, kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ninajikinga na majini wawili, mmoja anaitwa khubuth wal khaba'ith, ambao wanakaa chooni. Ndio maana mtu akianguka chooni mnasikia mdomo umefanyaje? Umepinda, alianguka chooni. Kwa hiyo wamepewa dua kwa mfumo wa dini yao kwamba ukiingia chooni soma hii dua ili ujikinge na wale majini walioko chooni. Sasa na sisi pia ambao tumeiamini, niko na mtu hapa?
Oh yes.
Na sisi ambao tumeiamini neema, kuna mfumo ambao tumepewa kwamba lolote mtakaloliona, balaa lolote litakalokuja, chochote kitakachokuja ukielewi, sema kwa jina la nani? La Yesu. Sio kwa jina la nabii, sio kwa jina la baba yako wa kiroho, sio kwa jina la mchungaji wako. Usiwe shabiki kwa vitu ambavyo sio vya kufanyia ushabiki. Si unaeleweka vizuri? Naeleweka vizuri humu ndani? Haya. Sasa kama ni hivyo, maana yake hataki nyingi unazipata kwa sababu unapoita jina la mtumishi wako, hilo jina hujapewa wewe. Maandiko hayajatoa jina la mtumishi wako kwamba ndio litumike kusolve mambo, litumike kuponya wagonjwa, litumike kukulinda wewe kwenye balaa.
Oh yes.
Eleweka?
Oh yes.
Tumepewa jina moja, jina la Yesu Kristo ndio linalopaswa kutumika, linalopaswa kutumiwa katika mahitaji yetu yote hapa chini ya nini? Ya jua. Faida namba 2, linaogopwa na giza zote. Hili jina ukitaja jambo lolote limeonekana, alafu ukasema Prophet IPM, hakuna shetani aliogopi jina la Prophet IPM. Hata ujiite nabii mkuu, Nabii muongoza njia, na tuna majina mengi sisi as you know, eh?
Oh yes.
Konda wa Yesu, sijui dereva wa mbinguni, ujiita vyovyote vile. Lakini Mungu akukupa jina lako, wape washirika wako ndio walitumie huko. Unapotosha watu na hataki nyingi. That's why leo tuna watu church. Mwaka wa tatu bado wanaanguka na mapepo, wanasumbuliwa na maisha. Kwa sababu inapokuja hataki, usisahau tupo kwenye vita. Wokovu ni vita, na hapa duniani tuko kwenye vita. Kwa hiyo unashangaa kuna baadhi ya hataki unazipata kwa sababu ulichopaswa kutumia sio unachotumia au ulichopewa. According na maandiko utumie, utumii. Hatari inakuja unasema Prophet IPM nilinde. Sasa Prophet IPM hilo ni jina, lakini sio jina tulilopewa according na nini? According na maandiko. Maandiko yametupa jina la Yesu tu, hilo ndo litumike. Wewe kama unataka kuchapisha t-shirt uweke picha yangu, unataka kuandika chumba chako chote Prophet IPM, huo ni ushabiki wako tu na upendo wako tu, lakini haiwezi kubadilisha chochote. Nieleweka? Lakini
Oh yes.
tumepewa jina moja. Kwa hiyo leo watu wanapata hataki kwa sababu likitokea tatizo anamwita nabii wake. Biblia haijasema umwite nabii wako. Biblia haijasema umwite huyo mtume. Biblia haijasema umwite huyo mwinjilisti. Biblia imesema mwite, sema in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Ndio kitu kinatokea. Tuko pamoja?
Oh yes.
Tuko pamoja?
Oh yes.
Sasa wewe umepewa ufanye hivi, wewe unafanya hivi. Hataki lazima ije. Yeye mwenyewe kiongozi akiwa anasali hasemi kwa jina langu. Anasema kwa jina la Yesu. Lakini anataka kuwafanya ninyi muwe mabondage, muwe chini. Yaani muone kwa na hii sijui kwa nini. Sijui ni kwa nini. Unapata faida gani kudanganya watu? Kwa sababu tumepewa jina lipitalo majina yote. Hilo ndio jina linalofanya kila kitu. Giza lolote unaloliona mbele yako haliwezi kufua dafu, kwa sababu unaliita jina ambalo ndani yake lina nini? Lina mamlaka, lina uwezo, lina upako, lina kila kitu. Tuko pamoja?
Oh yes.
Tuko pamoja?
Oh yes.
Tuko pamoja.
Oh yes.
Kwa hiyo likitokea jambo katika maisha yako usiseme Prophet IPM. Ushindwe kwa jina la Prophet IPM. Usiseme hivyo, acha kutumia jina langu vibaya. Sema in the name of Jesus. Kama ni makaburini unaona maruerue, sema in the name of Jesus, hakuna hatari itakayonipata. Kama ni kazini kuna shida, sema in the name of Jesus, hakuna lolote litakalotokea kwenye kazi yangu. Kama ni kwenye biashara, sema in the name of Jesus, hakuna lolote baya litakalojaribu biashara. In the name of Jesus. Tunaelewana vizuri?
Oh yes.
Sasa faida hiyo ni muhimu, kwamba unapolitumia hilo jina, maana yake kwenye giza hakuna giza linaweza kuthubutu kuzuia hilo jina.
Oh yes.
Haya, utaelewana tu, twende taratibu. Namba 3, linafanya kazi popote kwa aliyeliamini. Popote pale hilo jina linafanya kazi, kwa sababu wengine wana mentality Mungu yupo kanisani, lakini Mungu hayupo kanisani. Anasema siku za mwisho watamtafuta milimani hawatamuona, si ndio? Lakini waabuduo halisi watamwabudu huyo katika roho na kweli. Manake Mungu atafanya makazi ndani ya mioyo ya watu. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Kwa hiyo wewe unapompokea Mungu anakupa uwezo wa kufanyika mwana. Kwa hiyo kama tayari wewe ni mwana, maana yake tayari una uwezo. Uwezo gani? Ndio wa kulitumia hili jina ili mambo ya stop. Sijui kama naeleweka leo. Sasa wewe hatari inatokea, unaanza kuita majina mengine. Lazima utapigwa, kwa sababu hatari haiogopi hilo jina. Hatari inaogopa jina la nani? La Yesu. Namba 4, ndio zawadi pekee kwetu waamini.
Hilo jina la Yesu ndio zawadi pekee kwetu waamini, sio kingine, ndo zawadi. Sasa kama Mungu ametupa zawadi kwamba nawapa hili jina, Tumieni hili jina, msitumie jina jingine. Sasa wewe unatumia mengine ili iweje? Kwa lazima uelewe kwamba zawadi pekee tuliopewa ni jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo. Na unakuta leo hii kuna mambo mengi yanaendelea ya ajabu. Nakuta mtu anaombea hata hataji hilo jina. Nasikia tu baba baba baba, shakakata, shikiti, shikati, shokotia, shakatia. Sisi tunajiuliza hivi vitu gani? Anaita mizimu yake huyo. Kwa sababu hata kunena kwa lugha tunakufahamu sisi. Kwa sababu walio katika roho watazifahamu hizo roho. Kwa sababu leo hii hata Roho Mtakatifu anafundishwa kwenye baadhi ya makanisa. Hebu tuseme wote roko. Sauti yako ni ndogo na nikera. Sema roko. Saka. Haya, unganisha. Roko saka. Haya, tuendelee. Raboya. Kesa. Haya, sema raboya kesa. Sasa unakuta watu wanaanza kunena uongo kabisa, na kueleza ukweli. Ziko huduma wanafundishwa kunena, wanaandikiwa kabisa kitabu cha kunena kwa lugha. Hiyo ufundishwi. Yule roho atakapokuwa ndani yako utakuwa sio wewe, yeye ndo atakayeongea. Pokea in the name of Jesus. Sasa kwa nini tunaenda kote huku? Tunakwenda kote ili tujue. Namba 5 ni utambulisho wa kujua kweli na uongo. Faida ya jina la Yesu ni utambulisho wa kujua kweli na uongo. Hii itakusaidia. Utakuja uongo kwa sababu unaitumia jina la Yesu. Father, in the name of Jesus. Huyu mtu anasema ana biashara, anataka kufanya na mimi. Naomba in the name of Jesus. Kama hii biashara si kweli, Mungu naomba in Jesus name. Tayari unaingiza in Jesus name. Tayari akifika pale anaanza kutoatoa macho hivi kama vile amebanwa. Tayari inamdhihirisha. Inakufanya kujua vitu vingi. Jina la Yesu. Na huu ndo mwongozo wetu. Mwongozo wako sio jina la kiongozi wako wa dini. Sasa hasara za kutotumia jina la Yesu. Tuseme wote hasara. Tena hasara za kutolitumia jina la Yesu Kristo, namba 1, unakuwa mtumwa. Sasa Mungu hataki tuwe watumwa. Anasema nitamwaga roho yangu kwa mabinti wa kike na wa kiume. Roho. Sasa ile roho ndio itakayokufunulia kweli yote. Sasa shida yake unakuwa mtumwa. Unakuwa mtumwa. Kurogwa, unarogwa tu. Sasa utumii jina la Yesu, lazima utarogwa tu. Unakuta Mkristo ameamka ana chale kwenye mgongo, ana machale kwenye makalio. Sio jiuliza huyu ni kwaje? Ha, baba niombee, ongeza maombi. Ni kwa sababu ulitumia jina la Yesu. Utojitambua. Namba 3. Namba 4, utaishi kwa hataki. Yaani wewe kwa kila siku umefanywa hivi, baba hiki, mtumishi wa Mungu hiki, yaani kila siku hazitoisha. Yaani huwezi kukaa mwezi hauna jambo. Hasara sasa za kutotumia hili jina lipitalo majina yote. Namba 5, utajikuta mpinga Kristo. Automatically utajikuta wewe tayari ni mpinga Kristo. Kwa sababu ulichopewa ukitumii, unatumia vingine ambavyo hujapewa. Na ukweli ni mgumu sana, na ni wachache sana wanaotaka ukweli. Wanafikiri mimi sipendi sifa, uitumie jina langu. Kwamba prophet kwa jina la Prophet IPM mambo yangu yaende. Lakini najua hasara yake. Namba 1, na mimi nitahukumiwa siku ya mwisho. Yesu anasema okay, kwa hiyo ulikuwa wewe ndio ulikuwa Prophet IPM, ndio ulikuwa na upako sana, asikia ambia kweli nilikuwa na upako sana. Hujui kinachofuata hapo, si ndio? Ulikuwa na watu, ambia nilikuwa na watu, nilikuwa na watu 12,000 Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Beach pale. Ambia nilijenga kanisa kubwa Afrika, kwa sababu hapa sijajenga, hapa tunaanza tu.
Ndio, humu tunaingia watu 1000, lakini na plani ya kujenga kanisa kama uwanja wa taifa ule. Na mtaona tu, kwa sababu kuna maono mengine huwezi kushirikisha watu, wanaweza wakakuona kichaa, si ndio? Sema huyu dogo anaongea vitu gani hapa? Lakini wewe subiri utaona. Kila jina lina maana. Kila jina lina nini? Lina maana. Sasa mpaka Mungu anatupa hilo jina, maana yake lina maana. Kila jina duniani lina, wewe jina lako lina maana. Mimi naitwa Isaac, maana yake ni kicheko. Mama yangu alikaa muda mrefu bila kuzaa. Sara ikafika hatua hawezi kuzaa, ikaja habari njema kwamba atazaa, akacheka. Mimi niliyekoma damu zangu sioni siku zangu, mimi kizee nitazaa, akacheka. Ndio maana ya Isaac. Sasa na wewe unaitwa Kinjikitile Kagugo, si unaitwa tu jina na kubadilisha utaki umeling'ang'ania. Kila jina lina maana. Mtu anaitwa usiku, wewe utakuwa mchana mambo yako. Mtu anaitwa usiku, mtu anaitwa tusijuane. Utapata marafiki kweli wewe wa kukupa connection za mambo yaende mbele, sababu jina lako lenyewe linaita uhalisia, wewe ni nani? Sasa tumepewa hili jina kwa sababu lina maana kubwa. Namba moja, linamwakilisha Mungu. Namba mbili, linawakilisha kazi iliyofanyika msalabani. Naeleweka naongea siku ya leo? Hili jina tumepewa lina kila kitu ndani, yani hakuna kilichopungua. Unatafuta hayo majina ya mitume na maapostoli na manabii ya nini? Umepewa jina lipitalo. Sikia, ni jina lipitalo. Tufundishe watu ukweli, sio kuambia kwamba watu watuchukue majina yetu wayatumie katika vitu vyao kwa lengo kwamba watuogope, watuheshimu, wasiondoke kanisani. Hubiri tu Injili. Mtu kama hataki kuheshimu akuheshimu tu. Naongea uongo? Kwani nyinyi mnanidharau? Usitumie jina langu, tumia jina ulilopewa according na maandiko. Nalo ni jina lipitalo. Kwa hiyo ni jina, mmepewa jina lipitalo majina, majina. Jasikia vizuri, majina. Kwa hili jina ni jina, lakini sio jina kama mengine. Ni jina la maajabu lipitalo majina yote. Sasa kama kitu kimepita vitu vyote, unataka jina jingine la nini sasa? Unaona shida ya watu hapo? Utaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Utaondoka Jumapili ya leo ukiwa mwingine in the name of Jesus Christ. Sasa pointi ya msingi ni vyema kujua thamani ya hilo jina. Thamani yake ni kubwa, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu tunavidharau kwa sababu hatujafundishwa, lakini jua hili jina lina thamani. Usifikiri Yesu aliitwa Yesu kwanza, alianza kuitwa Emmanuel. Lengo la Emmanuel lilikuwa ni upatanishi kati ya mwanadamu na Kristo, kwa sababu Kristo alikuja duniani kuunganisha, kufanya reconciliation kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu, waliokuwa wametengana au wametengwa miaka mingi. Kwa Yesu ndiyo mpatanishi. Ndio maana anasema nimewapa huduma ya upatanishi. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Mimi nataka watu wawili wanielewe. Mnaeleweka vizuri? Yesu alikuja kutupatanisha kwa sababu tulitengwa. Hapakuwa na uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Sisi tulikuwa tuna dhambi, tuliua, tulizini, tulikaba, tulichinja, tulifanya ugaidi, tulifanya mambo yote mabaya. Kwa tulikuwa mbali. Yesu alipokuja, alikuja kutusogeza karibu na nani? Na Mungu. Ndio maana akafa msalabani. Akabeba makosa yetu, laana zetu, mikosi yetu, shida zetu, balaa zetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Kwa hiyo tayari, ndio maana alipokuwa msalabani, Biblia inasema pazia la hekalu lilifanyaje? Lilipasuka. Pazia la hekalu nini maana pazia la hekalu kupasuka? Maana yake hakuna mwanadamu aliyekuwa na uwezo wa kwenda kwa Mungu moja kwa moja. Ni kuhani ndo alikuwa anaruhusiwa kwenda kwa Mungu. Na huo utumwa umebaki leo kwenye kanisa. Ukiwa na shida, badala upige goti umuombe Mungu wako, unataka ukamuone nabii.
Na sio wote unawaona kama unavyotaka. Wengine lazima utoe milioni 2, wengine milioni 1. Kuna gharama kubwa sana. Umshukuru tu mjinga IPM. Unataka kwenda kumuona ndo muombe mtumishi wa Mungu anasemaje mbinguni huko. Pazia la hekalu kuchanika, maana yake Mungu anataka unanielewa lakini wewe. Mungu anataka binadamu wote, yani pazia lilipopasuka, maana yake binadamu mliokuwa hamwezi kwenda kwa Mungu, sasa njia iko. Maana yake una uwezo wa kupiga goti Mungu akakusikia. Pokea vizuri. Una uwezo wa kumwomba Mungu akasikia pia. Wakaja watu wakashona bwana lile pazia. Kuna watu ni wabishi, hata umwambie, wakaja wakalishona tena. Kwa wakawarudisha tena watu kwenye upofu. Ndio maana leo kuna watu wanamheshimu nabii, wanamuona ni Mungu. Wanakuja kanisani kwa suspect ya kukutana na nabii, sio kuja kumwabudu Mungu. Kwamba sasa sasa hayupo itakuwaje? Maana Mungu hayupo, Mungu wake hayupo sasa. Watu hawaji kumwabudu Mungu. Wewe angalia makanisani, mimi nakwambia fanya hata research. Zunguka makanisa, hata muda wa kumwabudu Mungu ni mchache. Ile watu wa muabudu, watu wa msifu, watu walie, watu wa garegare, watu ule muda wa kuabudu ni mfupi. Muda mwingi ni wa kuelezea namna kuwa tajiri. Lakini purpose ya wewe Mungu kukuumba ni nini? Ni kuwa tajiri? Ni jibu. Kama uko hapa uwe tajiri, ondoka, hapa hamna. Hapo unafundishwa neema, ujue ukweli, huo ukweli ukuweke huru. Pazia la hekalu likapasuka. Manake Yesu alikuja kutuonesha Mungu sasa jamani, sasa yule aliyekuwa anawazuia ambaye ni sheria akatoa paa, sasa mnaweza mkamuona, sasa mnaweza mkaenda. Kwa hiyo akatusogeza karibu. Kwa hiyo sasa hivi tumesogezwa nini? Karibu na Mungu wetu aliye hai. Sitaki uniamini mimi kama ndio Mungu. Mimi niamini kama mtumishi wa Mungu. Lakini nataka na wewe upige magoti umuombe Mungu. Nikiwa sipo unamuomba Mungu. Mi napita. Mi napita. Mimi siwezi kudanganya ndaishi miaka 100. Afiki mtu miaka 100 hapa. Na siku zangu tu za kumaliza nilichoitiwa nifanye huyo. Sasa nikiondoka Mungu wako kafa. Mimi nakufundisha ujue kusimama wewe kama wewe na nani? Na Mungu. Na hiyo ndo kazi ya mtumishi wa Mungu, kuwafundisha watu mahusiano yao kati yao na nani? Na Mungu wao. Kama unanielewa mpe Yesu makofi ya kutosha. Sasa tutaangalia leo kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari ule wa 8. Hesabu sura ya 21 mstari ule wa 8. Nitasoma chap chap. Anasema Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya ule mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi kweli. Sasa Mungu alimpa maelekezo huyu nabii kwamba watu wana shida, watu wana tatizo, kwa hiyo tengeneza nyoka wa shaba. Kuna watumishi South Africa kule wana nyoka wao kanisani. Na kuna klipu mliona mmoja akasema mimi nyoka hawezi, akafa. Sasa yule nyoka alikuwa sehemu moja, hawezi kumove. Nyoka yuko Mbezi Beach. Kuna watu wako Mbeya wanamtaka nyoka hapa.
Na zamani hapakuwa na magari, atafanyaje? Kwa hiyo wagonjwa walikuwa wakitoka kule Mbeya kumfuata nyoka Dar es Salaam wa shaba, njiani wanakufa. Wanakufa kama ile safari ya sisi Wasukuma tulikuwa tunaifanya kutoka Usukumani kuja Dar es Salaam mjini. Si Msukuma mwenzangu, si unakumbuka? Tukifika pale Dodoma tunataniana na Wagogo na nini, tulikuwa watu Wasukuma tulikuwa wanaliwa na simba mpaka wakifika Dar es Salaam wamepungua, lakini lazima tufike Dar es Salaam. Sasa wengine walikuwa hawana uwezo, wengine wako Zanzibar, wengine wako Musoma, mpaka waje kumfikia huyu nyoka wa shaba. Watu walikuwa wanakufa. Kwa Mungu alileta hicho kitu kwa muda. Kuna vitu Mungu anafanya kwa muda, kwa sababu ya wagonjwa, kwa sababu ya uhitaji fulani wakati fulani. Sio ndo kila siku, sio ndo ibada. Mungu anisaidie mnielewe, na Mungu awasaidie muelewe kinachofundisha. Nasema hivi, Mungu awasaidie muelewe kinachofundisha. Agano la Kale Mungu alitumia nguvu zake, aliziweka sehemu nyingi, lakini pamoja na kuweka sehemu nyingi hazikuweza kuwafikia watu wote. Nyoka wa shaba yuko Dar es Salaam, mgonjwa yuko Lindi, anakufa kabla hajafika Dar es Salaam kafa. Bado kuna watu walimhitaji Mungu zaidi. Okay. Samsoni, Mungu aliweka nguvu kwenye nywele. Ijapokuwa leo ukifuga nywele utaambiwa shoga huyu. Kuna nabii kule Salasala ni shoga. Lakini huyu Samsoni alikuwa na nywele zake nyingi. Na kanisa la Afrika lilivyojawa na torati. Yule ana dread bwana. Sasa mtu ameokoka anaweza kuwa vile. Tumejawa hukumu. Lakini hakuna nabii ambaye hakuwa na nywele. Niangalie tu ndo nondo hizo. Musa na fimbo yake, sanduku la agano. Hivyo vitu vyote vilitumika agano la kale, lakini havikuweza kuwa na msaada kwa watu wote. Na Mungu ameumba watu wote, anapenda watu wote. Sasa matatizo ya leo na uelewa wa maandiko, kuna vitu tunatumia leo sisi manabii, kwa sababu na mimi ni nabii pia, ndio mimi naitwa Prophet IPM. Chumvi, vitambaa, soda, upako wa juisi, mchanga, ufagio, bandage, stika za nabii, watu wanakoroga kwenye maji wanakunywa. Oh, tayarisha tu lazima. Haya, peni ya nabii, keki ya upako, mafuta kutoka Israeli ya Bwana, chai ya kifalme na dina ya nabii mkuu, na mengine unayoyajua wewe. Sasa ukiwaambia jina la Yesu ndo jina lenye nguvu na mamlaka yote, hawaelewi. Hawaelewi kwa nini? Hawaelewi kwa sababu hivi vitu vimekuja kwa dharura. Haiwezekani wewe ukawa na ibada ya kunywesha maji watu miezi 6. Sasa hilo ni kanisa au ni bahari hiyo? Hivi vitu vimeletwa, mimi sikatai, tumieni chumvi. Lakini wewe sasa, yani wewe ibada zako ni chumvi tu, ni chumvi tu, ni chumvi tu. Sasa watu wamekuja kanisani ili wapate chumvi tu. Hivi vitu vikuja kwa dharura. Mwingine anakuambia unajua mafuta, anatoa ile andiko la Yakobo 5:14. Hebu tusome hii Yakobo 5:14 tuweke mambo sawa. Mtu wa kwenu, anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Kuna alama ya kuuliza. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hapa anayezungumziwa ndo haya anakuambia sasa uelewa wa maandiko na kutafsiri maandiko. Hapa anazungumziwa mtu mzima.
Nijibu tu kidogo. Kwa hatuna adabu, nijibu kidogo. Hapa nazungumziwa mgonjwa au mtu mzima? Sasa wewe unapowapa mafuta watu, kila ibada wewe unawapa mafuta, unawapaka kwenye macho, kwenye vifua, kwenye makalio, mgongo, kila kona unawapaka. Yaani wewe kila ibada unawapaka tu mafuta. Kwa hiyo maana yake kanisa zima ni wagonjwa. Ndio maana yake. Hapa Yakobo anasema kama mtu wa kwenu hawezi, maana yake ni mgonjwa. Unajua mtu hawezi, ni mgonjwa, hawezi. Waite wazee wa kanisa. Sasa leo tuna vitu vingi. Tuna stika, tuna bandage. Na nikamsikia mhubiri mmoja na anasema unajua hata Waislamu pia wana tasbihi. Waislamu wana tasbihi wale. Kwa hiyo na sisi lazima tuvae bandage ya nabii wetu. Waislamu ile tasbihi unaijua kazi yake au unaongea tu? Tasbihi ile ya Waislamu wanamtukuza Mungu. Wanasema alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ndio unaonaga kuna vikomo, si ndio? Anafanya hivi afu kuna kikomo kinaisha, anaingia kwingine. Kwa akisema alhamdulillah, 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 kikiisha kiingia kingine anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kikiisha anaingia kingine Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo maana yake anasema Allahu Akbar, Allah, maana yake Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar, Mungu mkubwa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kushukuru Mwenyezi Mungu, na kushukuru. Muhammad Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu ndio huyu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Muhammad ndio mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapo yeye anamtukuza Mwenyezi Mungu, si ndio? Hiyo ni tasbihi. Wewe hiyo stika uliopewa na nabii, hicho kibandage sijui mnaita nini? Vile anavaga huko. Kacha ya nabii, si ndio? Ina jina lake pale, hivyo unavaa ikulinde. Wewe mbona utaji jina la Mwenyezi Mungu kama Jehova Rafa, Jehova Yire, Jehova El Shaddai, Jehova Shalom, mbona utaji? Wewe umevaa ikulinde, manake hiyo ni kama irizi. Lakini wewe hujapewa hiyo ndo ikulinde, umepewa jina lipitalo majina yote. Hilo ndo ulilopewa. Haujapewa kingine. Sijui naeleweka. Naeleweka vizuri? Tuko serious na hii biashara. Tumekuja hapa kwa kitu kimoja, kukueleza habari za uwezo wa jina lipitalo majina yote. Anza kulitumia leo kwenye jambo lako lolote. Hivi vitu watumishi wa Mungu walivifanya kwa dharura. Tumia kitambaa cha upako, si ndio? Kwa dharura. Panda. Jesus, shika. Kwa hiyo sasa natakiwa nitafute sasa vitambaa 3000. Alafu kila mmoja hichi kitambaa, kwa sababu ni kitambaa cha nabii, anakinunua 1,500,000. Nimetamka maneno 40. Unajua wanakuwa na masauti makubwa na macho makubwa. Nimetamka kama nabii. Sasa 1,500,000 ukinunua hiki kitambaa kwa watu 1000, mtu ana watu 1000, anauza hiki kitambaa 1,500,000. Ni shilingi ngapi? 1,000,000,000 na milioni 500. Sasa huyu nabii akinunua ndege mtashangaa. Alafu anakuja kwenu anakuambia Mungu amenibariki. Alafu mnawadharau wachungaji ambao hawana makanisa. Mnawadharau wachungaji ambao ndo wanaanza huduma, mnasema wale hawana Mungu. Wakati hizo hela akachukua kwenu kwa kukosa maarifa. Haya maneno naongea ni mazito na riski maisha yangu. Kwa sababu na vikundi vyao wakikutana nasikia kuna dogo mmoja yuko sana sana, mnamsikia naongea, mnasikia naongea. Kwa na riski. Bakabea I don't care mimi. Lakini hiki kitambaa walichotumia, walitumia kwa watu wazima au wagonjwa. Mimi na uwezo wa kubadilisha chochote. Nasema, hebu sema chochote.
Ngoja nikuoneshe. Namba kiti. Njoo wewe. Njoo wewe. Njoo. Wewe njoo. Father, in the name of Jesus, wewe uliyenipa mamlaka ya kila jambo katika dunia. Kiti hiki akikaa huyu mtu asiweze kuinuka. Kaa. Kaa. Naogopa, kaa. As a prophet of God, ninatamka sumaku ikae kwenye hicho kiti. In Jesus name. Amen. Dickson, simama. Muinue. Basi, si unaona kimegoma, imegoma huku. Father, in the name of Jesus. Awe bubu. Wait. Wait. In the name of Jesus Christ, asongee. Muongeleshe. Muongeleshe. Sasa wewe brother, mimi nikitaka kutengeneza pesa, si mwezi mmoja. Eh? Unakaa na watu hivi viti viko ni mwezi mmoja tu unatengeneza pesa. Mimi na uwezo wa kutengeneza bilioni 1 ndani ya basi nipe miezi mitatu. Lakini ni ya ubatili. Kuna kesho ndio tunayoiogopa wengine. Tunaamua tupate ya halali. Unaona tunalima huko, tunafanya mambo yetu mengine, mara sijui fashion, mara nini. Tupate hela ya halali. Anaongea huyo? Eh? In Jesus name, simama. Ninaamuru kwa mamlaka Mungu alionipa usiweze kupiga hatua. Msemeshe atembee. Sasa mimi sikiliza, na uwezo pia kutoka hapa nikatembea hewani hadi pale. Yes, unaona sasa ushaanza kuwa na wasiwasi. Baba kweli yuko serious au hivi? Sinaita tu waandishi wa habari, hayo TV nani, si ndio? Naenda posta pale. Hautaki kiki sisi ukaa uchi ndo upate kiki, sijui utukane watu hapa. Unaenda posta pale. Alafu iko live hiyo. Kwa sababu hapa hata tukifanya hivi tukarekodi wanasema James ameedit. Tunaenda pale tunawaita. Bwana leo mimi nataka nivuke kule. Naenda Kigamboni. Hakuna kutumia pantoni. Mna viti vya kuwaweka watu. Yaani kesho yake. Ambia atembee.
Tembea njoo. Tembea njoo. Njoo. Njoo karibu na mimi.
Take it. Sikiliza. Sikiliza. Hakuna jambo lolote ambalo nikiamua kulifanya. Tunazungumzia hivi vitu vya anointing hapa sasa hivi. Somo langu nafundisha nguvu za jina la nani? La Yesu. Nazungumzia hizi anointing hizi mnazozikimbilia. Kwamba kwa Mkristo hivi vitu ni dharura, vilikuja. Ni kweli chumvi imeandikwa kwenye Biblia. Ni kweli mafuta yameandikwa kwenye Biblia. Ni kweli Mtume Paulo alitumia kitambaa. Lakini sio ndo iwe ibada yetu. Vilikuja kwa dharura. Angapo ananielewa? Kuna mmoja yuko hapo bado hajashiba neema, anasema dadi nakiomba. Naongea uongo? Anakitaka aje kuchukua. Njoo, sione haya. Hii kitambaa ukiweka kwenye pochi yako, ukasema nataka hii pochi ijae fedha leo, inajaa. Njoo chukue.
Sasa niende pale kamera nione. Ndaonekanaje nyumbani kwako na uwezo wa kusema Father in the name of Jesus, mlango wako usifunguke. Mtayakataa? Eh? Alafu wala sifanye gharama la kitu. Ningewatengenezea kacholi za upako. Mngezikataa? Mnavyopenda kula nyie. Ningewatengenezea mbirimbi za upako. Mngekataa? Mngechukua. Ningetengeneza viatu vya upako, ukimvalisha mwanao hicho kiatu. Yeah. Yeah. Iko kiatu. Donatila njoo. Kuna mmoja anasema mimi siamini. Njoo, na wewe njoo. Na kusimamisha pale hadi mwisho wa ibada ukiwa umenyoosha mkono juu. Vua hivyo viatu vyako. Njoo hapa. Simama. Mungu uliyenipa mamlaka ukanituma kuhubiri injili ya neema duniani. Viatu hivi ni vyangu, vimetengenezwa na mwanadamu. Na vibadilisha sasa, si viatu tena. Vaa. Tena muone kitakachotokea. Weka tu, pachika mguu wako mdogo, pachika tu. Kashaganda tayari. Zunguka huko msemeshe. Ondoka, labda wewe anakufaa. Njoo wewe uliovaa nguo nyeupe, wewe. Au njoo basi. Ndiyo. Msemeshe.
Umebarikiwa. Umebarikiwa.
Njoo Tamara. Msemeshe.
Shikamoo. Ubarikiwa.
Si unamsikia Tamara? Naongea. Hata nikimwambia njoo huko hawezi. Sasa jamani, sinaenda tu, nasubiri, nakaa tu nje ya benki. Nasubiri mtu atoke na hela zake. Ninapata shida ya hela jamani mimi. Nakaa nje ya benki nasubiri. Angalia, ametoka. Okay sawa. Dana asubiri sika kapokea mshahara. Okay sawa. Na mremote sasa, stop. Ana stop kama hivi. Ngoja uone ninachokifanya sasa. Naomba mkono. In Jesus name. Amenipa. Sasa na mimi nafanya hivyo. Naambia naomba huo mzigo naomba. Uliotoka kuutoa sasa hivi benki. Kwa sababu matapeli ndio wanafanya hivyo. Mtu anajikuta kaenda kutoa hela benki zote, anakuja kushtuka na 100. Hawezi kunyanyua hata huo mguu hapo. Sasa Jumapili ijayo kutakuwa kuna viatu vya watoto vya shule ambavyo hivyo viatu akivaa mwanao anakuwa wa kwanza darasani. Ila nitaviuza kwa milioni 2. Nani atakataa? Mwanae sio wa kwanza darasani na hivi alivyo na kichwa kizito. Lakini wanangu, Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu. Injili sio sehemu ya kutapeli. Injili sio sehemu ya kulagai watu. Na siku zote ukweli utasimama kuwa ukweli. Nami nitaihubiri injili ya neema kwa mataifa yote mpaka dunia ifahamu ya kwamba iko neema ya Mungu isiyoshindwa na jambo lolote. Mwambie apige hatua.
Toweza kunyanyua tu mguu hawezi. Somo letu linasemaje? Jina lipitalo majina yote. Hilo ndio tulopewa. Hatukupewa kitambaa, hatukupewa chumvi, hatukupewa maji ya upako ndo yawe maisha yetu. Leo unakuta mtu anatembea kama mganga ise. Yaani unakuta Wakristo wamekuwa kama waganga. Yaani kwenye pochi ile, hebu nipe pochi yako. Yaani unakuta kwenye pochi mdada anatembea kama mganga. Unamkuta mdada anaenda kanisani, pochi imejaa. Sasa unajiuliza ameweka nini kwenye pochi mle? Kumbe kuna kitambaa. Kuna kitambaa cha upako. Na unakuta huyu mtu ninayemzungumzia hapa ni mtu ambaye amempokea Yesu, ana miaka 10, ana miaka 20 kwenye wokovu. Afanye basi mtu wa namna hiyo ambaye hana imani. Miujiza ni kwa watu wasioamini, sio kwa watu walioamini. Biblia inasema Yesu alipoona kwamba hawamwamini akafanya miujiza, na walipoiona miujiza wakamwamini. Kwa hiyo kama wewe uamini, unatakiwa ufuate miujiza, ila kwa mtu aliyeamini hawezi kutikiswa na miujiza. Sasa unakuta hii pochi ya mtumishi wa Mungu, unakuta wakati mwingine ni mzee wa kanisa, ina kitambaa cha upako, ina epo. Kwa sababu wakati mwingine unaonaga wanasambaza maepo kila Jumapili. Yaani ni shida. Kuna epo humu ndani, maepo matano. Haya, nini kingine? Kuna chumvi, kuna sukari, kuna mafuta. Taja, usijifanye uvijui. Kumbe unavijua afu unanitolea mambo maji ya upako. Unakuta machupa manne yako humu ndani. Si unajiuliza huyu dada anauza maji? Hauzi, kumbe. Ni maji ya upako. Kingine nini? Ana keki yake pia ya upako ipo humu ndani. Unashangaa unapishana mdada ananukia nini? Ananukia vyakula, kumbe ana keki yake ya upako. Kingine nini? Taja haraka. Ana peni, ana vikorombwe. Kwa hiyo unakuta pochi ya Mkristo imejaa vikorombwezo vingi. Na unakuta mtu wa namna hii amempokea Yesu ana miaka 5, ana miaka 2, ana miaka 10, na ni kiongozi wa kanisa, lakini pochi yake imejaa vitu vya ajabu. Amelisahau jina lipitalo majina yote. Petro na Yohana walikwea jua liliposhuka, wakamkuta kiwete amekaa chini. Nasema wakamkuta kiwete amekaa chini. Akawaambia, sina fedha makabaya, sina kitambaa, sina mafuta, sina keki, nikupacho ni hiki, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu simama. Mbona miujiza ilifanyika zamani bila hivi vikorombwezo? Jina. Kiwete akasimama. Mungu anaangalia pia. Mungu anaangalia pia tamanio la mtumishi. Mungu anaangalia tamanio langu ni kuihubiri kweli kwenye kizazi hiki cha mwisho. Na ndio maana na marafiki wachache. Kwa sababu huwezi kuwa rafiki yangu wewe unawapa washirika wako chumvi kila Jumapili. Utanichafua. Mimi nataka kuhubiri kweli. Alafu mimi ni nabii. Jina lenyewe tu lishachafuka. Wangapi wako tayari kuhubiriwa kweli? Uko tayari kuhubiriwa kweli? Uko tayari kuisikia kweli? Uko tayari kuishika kweli? Sasa hii pochi yako ukimuuliza Biblia hana. Yaani vikorombwezo vyote alivyoviweka humu, chumvi, vitambaa, sukari, pipi, ugali wa nabii, maana nimesikia pia kuna mtumishi huko naye anagawa nani ufagio wa upako. Ana vitu vya ajabu huwezi kuamini. Biblia hana, tenzi za rohoni hana. Unamwambia fungua kitabu cha Mwanzo, anahangaika Ufunuo huko. Na ana miaka 3 kwenye nani? Kanisa.
Yesu alinitokea mara 7 nikiwa msikitini, akanambia, Mahmudu Muhammad Bani Israil, nimekutokea mimi leo. Nikaanguka nikazimia. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka nakubali kuwa Mkristo, nakubali kuhubiri hii injili ya neema. Nilikubali vitu vingi na niliaccept vitu vingi: kutengwa na familia, kutengwa na ndugu, kutengwa na wazazi, kwa sababu ya gospel hii. Alafu leo hii nije hapa nianze kuongea vitu vya ajabu ajabu tu. Miaka yenyewe hii, miaka yenyewe iko wapi? Na sasa hivi vifo vimezoeleka tu, mtu anakufa leo, kesho umemsahau. Na hata wewe unasubiria, unasikia habari za ufalme wa Mungu, unasema mimi ngoja ngoja kwanza. Na sasa hivi mtu anazikwa na watu watano. Yaani hata hujui kama kafa. Unakuja kushtuka tu kwenye Facebook kwa hii RIP tayari. Sasa maisha yenyewe mafupi namna hii, afu tena tuje tuanze kuongea vitu havieleweki. No. Somo langu la leo, tumepewa jina lipitalo majina yote.